Yes, ni time nyingine nzuri sana ukiendelea kuzingatia Engo na SD Recap Movie, na kama ilivyo kawaida leo na kushushia mzigo mmoja mkali sana unaoitwa When Love Fails. Movie inaanza kuonyesha wanandoa wawili na bidada huyu ambaye anapanda kwenye ngazi huku anaonekana machozi yanamtoka anaitwa Rhoda, na huyo mwanaume ambaye anamfuata nyuma anaitwa Benjamin. Wawili hao inaonekana kuna something imetokea siku ya ndoa yao, na tunaona huyu bibie Rhoda akawa amereact vibaya sana mpaka machozi yanamtoka, lakini Benjamin akawa anamkimbilia huyu tayari ambaye ashakuwa mke wake ili aweze kuongea naye amfariji. Hatujajua ni kitu gani ambacho kili happen siku ya ndoa yao, lakini tunaona binti anakimbia, anapanda ngazi, analia sana na kuingia chumbani na kujifungia. Lakini Benjamin akawa anamsihi sana mke wake Rhoda atoke nje ili waweze kuongea zaidi, waweze kuelewana, lakini Rhoda alirefuse na siku yao kaa iko hivyo. Asubuhi yake Rhoda akawa anaongea na rafiki yake. Huyu rafiki yake anaitwa Mandy. Rafiki yake Mandy akawa anamuuliza Rhoda, vipi harusi yako ilikuwaje na unajisikiaje Mrs. Benjamin? Lakini Rhoda alichomjibu ni kwamba naona ni kawaida na sihitaji kuzungumzia hilo jambo kwa sasa. Nilichokuwa tu nahitaji ni kusalimia rafiki yangu na nikujulie hali. Lakini Mandy akawa anashangaa why Rhoda hataki kuzungumzia swala la ndoa yake, kwa sababu ni kitu ambacho kila binti akishapitia situation kama hiyo lazima awe na furaha na atamani kumhadisia kila mtu ambaye atamuuliza. Lakini ilikuwa tofauti kwa Rhoda. Kila ambacho alikuwa anaulizwa na Mandy alikuwa anajibu opposite kuhusu Benjamin. Mpaka Mandy akawa anamuuliza usiku wenu ulikuwaje, mlienjoy? Lakini Rhoda alimwambia hahitaji kuvisikiliza hivyo vitu kwa sasa wala kuviongelea. Basi Mandy ikabidi amwache rafiki yake na kupiga story nyingine. Usiku Rhoda akawa anatoka zake kwenda club. Yaani ni mke wa mtu, usiku anatoka peke yake na kwenda club, na mume wake Benjamin alivyojaribu kumuuliza alimtolea maneno makali sana na kumwambia kwamba mimi siwezi kukaa sehemu ambayo nazungukwa na virusi na siwezi kukaa na mtu ambaye muda wote yeye mwilini mwake kumetapakaa virusi tu. Maneno yale yalimuumiza sana Benjamin na kumuuliza kwa nini anamfanyia vile. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi ni kwa nini huyu Rhoda anamwambia maneno kama yale mumewe, na bado Rhoda akawa anaendelea kumpa Benjamin maneno makali sana, na mwisho wa siku mpaka Benjamin akawa amekosa la kufanya na Rhoda akawa amechukua pochi yake na kuondoka zake. In short, Rhoda alikuwa anamnyanyasa sana mume wake, yani alikuwa anamchukulia ni mtu fulani hivi ambaye hafai katika jamii, na huyu Benjamin alikuwa ameathirika na HIV. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya huyu Rhoda kumnyanyapaa sana mume wake, na vituko vingi sana alikuwa anamfanyia Mr. Benjamin. Akiwa anapika chakula anakula mwenyewe, na Benjamin akitaka kutumia jiko ili aweze kujipikia chakula chake, huyu Rhoda mkewe akawa anamkatalia na kumwambia kwamba hapaswi kushika chochote ndani ya ile nyumba asije akamwambukiza HIV. Ni jambo ambalo lilikuwa linamuumiza sana Benjamin, na alikuwa hajui afanye nini na kwa nini mke wake amekuwa vile. Ila ndio hivyo, ikabidi akubaliane na hali, japokuwa Rhoda alikuwa anamuonyesha manyanyaso makubwa sana. Hata lile tendo la ndoa alikuwa ampatii, sio kumgusa wala sio kumkisi, yani alikuwa hahitaji kushirikiana naye chochote kile. Na sasa Benjamin alikuwa na rafiki yake, huyu rafiki yake anaitwa Mr. Wilson. Benjamin akawa anamuelezea the way mkewe anavyo deserve kwake, anavyomtolea maneno makali na anavyomtreat, na huyu Mr. Wilson akawa anamshauri rafiki yake inabidi avumilie kwa sasa, sababu ni jambo gumu sana kwa mke wake kulipokea. Akamshauri inabidi avumilie kwa kila hali anayopitia sasa. Kadri siku zinavyozidi kwenda mke wake ataelewa na wataelewana, tuna ndoa itakaa katika mstari. Lakini Benjamin alikuwa anaumia sana kwa kila anachopitia, ila ndio hivyo Mr. Wilson akawa anamtia moyo na kumwambia kwamba ipo siku mke wake atabadilika na maisha yataendelea kama kawaida. Lakini kwa upande wa Rhoda, yeye alikuwa ana enjoy tu na maisha yake, yani ni mtu wa kwenda club usiku na kwenda kustarehe, na alikuwa hajali chochote kuhusu hisia za mume wake. Na Mr. Benjamin alikuwa anaumia sana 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 juu ya mke wake, lakini huyu Rhoda hakujali chochote na hakuwaza chochote kuhusu huyu mumewe Benjamin. Sasa Mandy alikuwa na mazoea kuja pale kwa BFF wake ambaye ndio huyu Rhoda, na huyu Mandy akawa na ukaribu fulani hivi na Benjamin, na vile vile Mandy akawa anamshauri Benjamin kwamba inabidi aachane na Rhoda ili aweze kumpata mwanamke ambaye atamuhandle vizuri, atamtake care na atamfanyia kila kitu ambacho mwanaume anahitaji kufanyiwa. Japo Benjamin alimpuuzia na hakutaka kusikiliza ushauri wake, lakini huyu Mandy akawa anaonyesha viashiria fulani hivi vya kumtaka Mr. Benjamin, lakini Mr. Benjamin akawa anajitahidi sana kuescape kile ambacho Mandy alikuwa anakionyesha kwa Sasa wakati mwingine Rhoda akiwa na rafiki yake wanapiga piga story, huyu Mandy akawa anamshauri Rhoda na kumwambia kwamba Benjamin ni mwanaume gani, unaishi na mwanaume ambaye tayari ameshaathirika, ni jambo ambalo mimi nisingeliweza. Kwa Mandy akawa anamshauri sana Rhoda aweze kuachana na Benjamin na awe na mwanaume mwingine, lakini Rhoda alionyesha moyo mgumu kidogo na kumuuliza Mandy why anamshauri kitu kama hicho, lakini Mandy alimwambia kwamba ni anamshauri kama rafiki yake na anampenda sana na anamjali sana, kwa hiyo hahitaji kuona anaingia kwenye matatizo. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku wawili hawa wanacheka, wanafurahi na Rhoda kumwambia, kumwahidi kwamba Mandy ipo siku atachukua action na kufanya maamuzi mazuri. Kuna siku moja Benjamin akawa ameleta mwanasheria pale nyumbani kwa sababu ya vituko vyote ambavyo alikuwa anafanyiwa na mkewe Rhoda. Benjamin akawa amechoka ule unyanyasaji ambao anafanyiwa na mkewe, ikabidi amlete mwanasheria ili aweze kusaini karatasi za talaka ili kila mtu aweze kuendelea na maisha yake. Lakini cha kushangaza, Rhoda alivyopewa zile karatasi alicheka sana na kumwambia Benjamin kwamba hakuna ndoa itakayovunjwa, yani wataendelea kuishi maisha ambayo wanaishi na hayo maisha yataendelea milele na milele, hakuna ndoa ambayo itavunjwa. Ni jambo ambalo Mr. Benjamin hakuelewa afanyeje, lakini ndio hivyo, Rhoda akawa amekataa kusaini zile karatasi za talaka na bado akawa anaendelea kumtesa sana Benjamin. Siku moja Rhoda akiwa zake njiani anaelekea kwa rafiki yake, akawa amekutana na classmate wake. Classmate wake huyu anaitwa Henry, na walikumbatiana wakasalimiana. Na baada ya hapo tunaona huyu Rhoda akawa amefika kwa rafiki yake Mandy, na alipofika kwa rafiki yake Mandy akawa anamuelezea kwamba nimekutana na Mr. Henry, kama unamkumbuka. Ya Mandy akamjibu kwamba namkumbuka, nimekutana naye na ni mtu anaonekana ambaye ni handsome sana, anaonekana vizuri, mkaka fulani so amazing. Na Mandy akamwambia kwamba sasa hao ndo wanaume wa kuwa nao, hupaswi kuwa na mwanaume kama Benjamin, mtu ambaye ameathirika, amelala na wanawake huko, mwisho wa siku anakuja kukuoa wewe akiwa tayari ameshaathirika. Kwa huyo si mwanaume wa kuwa naye. Wanaume kama Henry ndio mwanaume wa kuwa na wewe, msichana mrembo kama hivyo. So Rhoda akawa amecheka tu na kumwambia rafiki yake asiongee maneno kama haya kwa sababu naye Benjamin ni binadamu. Lakini baada ya Rhoda kumwambia yale maneno Mandy, tunaona Mandy akawa ameenda mbali kidogo na kukumbuka matukio yaliyotokea nyuma baada ya Mandy kutoka na karatasi hospitalini za vipimo na kwenda nazo nyumbani na kuwapa majibu. Na majibu ambayo alikuwa ameyatoa, alitoa majibu kwamba Benjamin ameathirika na Rhoda yuko salama, hajaathirika. Akawa anakumbuka yale matukio, lakini baadaye Rhoda akawa amemshtua na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Basi wakacheka pale na siku yao ikawa imeisha hivyo. Sasa Mandy akawa anajitahidi sana kujisogeza kwa Benjamin, lakini Benjamin akawa anajitahidi vile vile kumescape. Mpaka kuna siku Benjamin alikuwa amelala kwenye kochi na Mandy akawa anashuka taratibu kwenye ngazi, na alipofika pale akaanza kumkiss. Lakini mwisho wa siku Benjamin alipokuja kufungua macho na kumuona Mandy alishangaa sana na ikabidi atoke lile eneo na kuondoka pale. Lakini Mandy akawa anajiuliza why Benjamin anakuwa hivi, kwa nini Benjamin asiwe kwangu? So huyu Mandy alikuwa na kampango kake ambako alikuwa amekaandaa ili Benjamin pamoja na Rhoda waweze kutengana na yeye awe pamoja na Benjamin. Sasa ile situation iliyotokea ilimshtua sana Benjamin na kujiuliza why Mandy anajitahidi sana kumshawishi ili aweze kulala naye. Ikabidi aende kumuelezea rafiki yake Mr. Wilson, na Mr. Wilson alichomshauri kwamba why alichomshauri rafiki yake Benjamin na kumwambia kwamba inabidi waende kufanya vipimo tena upya kwa sababu Mandy ndiyo mtu aliyeleta majibu pale nyumbani kwamba Benjamin ameathirika. Why huyo huyo Mandy anang'ang'ania alale na Benjamin, jambo ambalo lilikuwa linaleta mtafaruko kidogo. So Mr. Wilson akamshauri Mr. Benjamin inabidi aende kupima hospitalini. Basi wakawa wameenda kupima na vipimo vikatoka. Sasa ukweli ukawa umejulikana wote ni kwamba Mr. Benjamin alikuwa hajaathirika, na huo ni mpango ambao Mandy aliupanga ili aweze kumpata Benjamin. Na sio kumpata Benjamin tu, ni alitaka kwamba rafiki yake Rhoda aweze kupitia maumivu fulani hivi aliyoyapitia yeye kipindi cha nyuma. Yaani ilikuwa hivi, kipindi Rhoda pamoja na Mandy wakiwa marafiki, Mandy alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wake alimcheat, lakini ushauri ambao alikuwa amempa Rhoda alimwambia kwamba huyu mwanaume achana naye na si sahihi kwako. Kwa hiyo ni jambo ambalo likapelekea mpaka leo Mandy yuko single na hana mwanaume yoyote. Kwa hiyo ikawa inamuuma sana rafiki yake kupata mwanaume mpaka kufikia stage ya kumuoa. Kwa hiyo ikabidi atengeneze mchongo wote huo ili iwe 50 kwa 50, yani kila mtu akose kote. Sasa baada ya huo ukweli kugundulika, ndo likagundulika hilo jambo kwamba Mandy alitengeneza huo mchongo kwa sababu zake binafsi. Rhoda hakutegemea kile ambacho rafiki yake alikiongea pale, na mwisho wa siku Mandy alifukuzwa pale na Mr. Benjamin kwa hasira, na baadaye Benjamin akawa amemchukua rafiki yake Wilson na kumsindikiza na kumtoa nje, na baada ya hapo aliporudi ndani alimwangalia tu kwa hasira Rhoda na kuondoka zake. Sasa baada ya Rhoda kugundua ukweli akawa anajutia sana, anajutia vile ambavyo alikuwa anamfanyia Benjamin, kumbe ilikuwa si kweli na ulikuwa ni mpango tu, na ikabidi aanze process Za kuanza kumuomba msamaha, lakini lilikuwa jambo gumu sana kwa Benjamin. Yaani kila alipokuwa anajitahidi kumuomba msamaha, Benjamin akawa anamtolea nje, anamfungia vioo, na kauli ambayo alikuwa anampa, alikuwa anamwambia kwamba inabidi afungashe kila kitu kile kilicho chake na aweze kuondoka pale nyumbani. Lakini Rhoda aling'ang'ana na kuendelea kumuomba msamaha Benjamin. Sasa kuna siku Mandy akawa amefika pale nyumbani, na alipofika tu Benjamin naye akawa amefika kutoka kazini na kumuuliza unafanya nini hapa? Lakini Mandy alipofika pale na akaanza kumwambia Rhoda pamoja na Benjamin wamsamehe, yeye amekosea, yeye mwenyewe ni binadamu hajakamilika. So anaomba msamaha kwa kila kilichotokea. Japokuwa mioyo ya watu hawa ilikuwa migumu, ila mwisho wa siku ikabidi tu amsamehe Mandy na kumwambia kwamba hawamuhitaji tena kwenye maisha yao, yani asije kuwatembelea wala kufanya kitu chochote. Basi Mandy akawa amekubali, sababu yeye nia yake ilikuwa ni kupata tu ule msamaha wale wanandoa wawili. Mandy akawa amekubali kila alichoambiwa na kuwatakia maisha mema wanandoa hawa. Ilipofika jioni, Rhoda akawa ameandaa chakula mezani na meza akawa ameipamba ili aweze kupata dina pamoja na mumewe Benjamin. Na Benjamin alipokuwa anatoka, alipokuwa anashuka kutoka upstairs, Rhoda akatumia ile fursa kumuomba msamaha Mr. Benjamin, na siku zote tunaambiwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwisho wa siku Benjamin akawa amemsamehe Rhoda na maisha yao ya ndoa yakaanza upya baada ya misukosuko yote ambayo Benjamin aliipitia. Now Rhoda pamoja na Benjamin wanaenjoy ndoa yao. Huo ndo unakuwa mwisho mzigo wetu huu hapa unaoitwa When Love Fails. Nikukumbushe tu usisahau kuendelea kuzingatia Engo na SD Recap Movie kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wapenda wote. Mwah.